Habari za mchana mtazamaji, na kunradhi kwa kuchelewa kuanza Adhuhuri Live. Naitwa Florian Kaijage. Kwanza ni muhtasari.
Nyaraka hizo unazitaka za nini?
Mafao ya wastaafu ya tawala mjadala wa mgomo wa bajaji huko Iringa waleta tafrani. Na rais wa Chadi Idriss Deby kuzikwa hii leo kitaifa. Tuanzie Dodoma ambako mjadala juu ya Wizara ya Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora katika mapato na matumizi ya mwaka wa fedha wa 2021-2022 yameendelea hapo mjini Dodoma bungeni. Tupate maelezo.
Je, ni lini hasa serikali itaanza kulipa mafao ya wanachama ambao wana miaka zaidi ya mitatu hawajapata, wanafuatilia masuala yao hawajafanikiwa? B. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba wastaafu wanalipwa kwa wakati ili isiathiri thamani ya fedha ambayo wanalipwa?
Niweze kumwambia Mheshimiwa mbunge, mpaka sasa mfuko wetu hauna madeni, kwa maana ya kwamba wastaafu wote ambao wamewasilisha nyaraka zao zenye usahihi ndani ya siku 30 anakuwa ameshalipwa malipo yake. Ikiwa kama kuna wananchi wake ambao amewasema zaidi ya miaka 3 pengine hawajaweza kulipwa mafao yao, niombe tu Mheshimiwa Naibu Spika niwasiliana naye nipate hizo details ili niweze kushughulikia waweze kulipwa kwa sababu ni haki yao.
Nadhani kuna mahali sheria haijakaa vizuri kwa maana ya hizi zinazoitwa nyaraka za yule anayestaafu. Kuna nyaraka anaombwa mstaafu ambazo kama ulipokea michango yake, nyaraka hizo unazitaka za nini? Kwa mfano, mtu amefanya kazi miaka 30, anataka mafao yake, anaambiwa kalete barua yako ya ajira, kalete barua ya uthibitisho. Michango yake imepokelewa na taarifa zipo. Hizo taarifa zinakuwa zinatakiwa za kazi gani?
Tumekuwa tukifanya uhakiki wa wastaafu kwenye mifuko hii. Moja ya matatizo ambayo tumeyagundua ni hayo ambayo Mheshimiwa Spika umeyazungumza. Wastaafu wamekuwa wakisumbuliwa sana kuleta nyaraka, na wakati mwingine mstaafu anadaiwa alete nyaraka za miaka 20 iliyopita, na wakati ameistaafu nyaraka hizo zikiwa kwenye ofisi za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshatoa maelekezo kwa mifuko yote, na hasa sheria inasema wajibu wa kufuatilia michango na nyaraka ni wa mifuko na sio mstaafu mwenyewe. Kwa hiyo kazi yetu kwa sasa ni kusimamia watendaji wa hii mifuko wanatekeleza maagizo hayo tuliyoyatoa, na kama kutakuwa na mstaafu anasumbuliwa, yeye sasa ndo ahangaike na mafaili, wakati ni wajibu wa mwajiri na wajibu wa mifuko. Tunaomba waheshimiwa wabunge tupeane taarifa na tutachukua hatua kwa hawa watendaji ambao hawazingatii huduma bora.
Tukibakia huko bungeni Dodoma, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema kwamba amepokea maelekezo aliyopewa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Ya wizara na wakandarasi wote ambao watakaopata fedha ni kuhakikisha wanakamilisha miradi kwa wakati. Lakini kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niliombie bunge lako tukufu. Jana Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya maji, na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tumeyapokea na tutayafanyia kazi kikamilifu. Lakini naomba nitume salamu kwa wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi, wakae mguu sawa, na sisi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Haya, naona hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia imeshaanza kufanyiwa kazi humu ndani.
Tukiwa bado bungeni, ni kwamba Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amelazimika kutoa maelezo juu ya wabunge wa viti maalum wa Chadema, wabunge 19 wa viti maalum ambao bado wana mgogoro na chama chao, na haya ndio yalikuwa maelezo yake.
Mheshimiwa Kishaa, hebu hii kauli yako una aidha uifute kwa sababu ofisi ya Spika haina hiyo taarifa ya wewe kuondolewa kwenye chama chako. Kama umeondolewa kwenye chama chako usingekuwa humu ndani. Kwa sababu wabunge walioko humu ndani wote wana vyama vya siasa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Ndio katiba yetu inavyosema, na ndio hiyo katiba ambayo wewe unaitetea hapo. Ile katiba ile hairuhusu mtu ambaye hana chama kuwa humu ndani.
Pokea, pokea, wamefukuzwa hao, wamefukuzwa hao.
Mheshimiwa Jessica Kishaa, futa hiyo kauli yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, hatujaondolewa kwenye chama. Na bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa sababu tuko kwenye taratibu na tumekata rufaa na taratibu zinaendelea.
Tuelekee Iringa ambako polisi wamelazimika kufyatua gesi ya kutoa machozi baada ya kutokea vurumai ya madereva wa bajaji. Itakumbukwa kwamba kumekuwepo na mzozo wa mgomo wa madereva wa daladala tangu Jumatatu wiki ilivyomalizika. Jambo la daladala limeibuka madereva wa bajaji.
Mkutano huo ulikuwa kutoa ufafanuzi juu ya njia zitakazotumika kupita bajaji, lakini kabla ya kumalizika kwa mkutano, madereva bajaji wakaanza kuwarushia mawe askari polisi na hivyo mkutano huo kuvunjika. Awali madereva hao walifunga barabara kugomea mapendekezo ya kuondolewa katika njia kuu za kuingia mjini, huku wakiomba serikali kufanyia kazi upya mapendekezo hayo.
Bajaji hazitakiwi kuoperate kwenye barabara ambako tulikuwa tunaoperate mara ya kwanza. Maana yake ni kwamba yale mapendekezo wameyapitisha tu moja kwa moja bila utaratibu. Cha ajabu ni hiki, kiongozi wetu sisi wa bajaji hajasaini, maana yake hakuna makubaliano. Lakini baada ya kutokusaini wao wamepitisha wao kama wao. Tunachohitaji tufanye kazi
mjini. Wanatuambia sisi Ipogolo tusije mjini, tuishie Kitwiru, twende Zii, twende Kitwiru, twende Igumbilo. Hilo swala sisi hatujakubaliana nalo. Bajaji zetu zina smata, zina bima. Hizo walitukatia kwa ajili ya nini? Tunaomba mtusaidie, tumepewa mkopo.
Hata hivyo, jeshi la polisi likaanza msako wa kuwakamata madereva bajaji na kuwapeleka kituo cha polisi. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Tuelekee Simiyu ambako kumezuka mzozo kati ya wamiliki wa mashamba na wale wenye leseni za kuchimba dhahabu baada ya dhahabu kubainika katika kijiji kimoja mkoani humo. Rehema Evans ana maelezo yafuatayo.
Ni katika kijiji cha Mwabubingi jirani na ulipo mgodi wa dhahabu wa Burumbaka ambao siku za hivi karibuni imeshuhudiwa kutoelewana baina ya kikundi kilichopewa leseni ya kusimamia mgodi huo na baadhi ya wamiliki wa mashamba. Na sasa dhahabu imebainika kuwepo katika eneo hili jirani na tayari wachimbaji wameanza shughuli zao. Ofisi ya madini mkoa wa Simiyu imefika eneo hilo mapema kutoa elimu. Kwanza ikaanza kwa kutoa taarifa ya uwepo wa leseni katika eneo hilo.
Ile eneo linamilikiwa na kikundi. Kikundi hicho kina watu 13. Katika hao 13 wawili ndio wenye shamba. Kwa ile eneo lote lina leseni lote.
Kikundi hiki tumepata leseni na tulipewa barua kutoka ofisi ya madini kutoka mkoani, tukaipitisha pale, tumefikisha kwa mkurugenzi.
Pamoja na kupewa elimu, wachimbaji na wamiliki wa mashamba wakaibua tena maswali juu ya leseni iliyotolewa katika eneo la Burumbaka, wakitaka ufafanuzi kutoka kwa afisa madini.
Mtu amekamatiwa na mawe hapa, mlitumia sabuni gani kumsafisha na tuhuma hiyo mpaka ikafikia hatua ya kunyie kujiridhisha kama madini mliosimamia sheria kumpa leseni?
Tena kule wakambariki tena wampe leseni au msimamizi wa hapa.
Hivyo kuna watu hapa wameweka maombi kibao hapa hapa na ni wenye mashamba. Kulipa hawawezi. Tukifuta wanalalamika.
Vyombo vya ulinzi na usalama navyo vikawasisitiza wachimbaji juu ya kufuata sheria za nchi.
Iwapo kutakuwa na ubadhirifu katika sekta ya madini, ni wazi moja kwa moja kwamba huyo mtu atashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi.
Mnapoona mtu yoyote mhalifu, mtupe taarifa za siri, sawa jamani?
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Turejee Dodoma bungeni ambako hapo awali nilikueleza kuhusiana habari ya mjadala wa mapato na matumizi Ya Wizara ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ambayo yuko katika ofisi ya Rais. Hivi sasa tunaungana na George Mbara ambaye yuko pale bungeni na amekuwa akifuatilia mjadala unaoendelea bungeni juu ya wizara hiyo ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. George Mbara, habari za Dodoma, na tueleze kwa muda mfupi uliopita mjadala huu umekwendaje katika wizara hii ya utumishi?
Naam, ikumbukwe mjadala huu ni watatu kwa wizara kuwasilisha na uliwasilishwa mapema hapo jana na hii leo unatarajiwa kuhitimishwa, ambapo baadhi ya maeneo ambayo wabunge wamekuwa wakiuliza maswali mengi na kutoa hoja mbalimbali ni katika eneo la ajira, hasa ajira za walimu, katika swala zima la upandishaji wa mishahara na stahiki zao na kadhalika. Na kwa wakati huu basi ndani ya ukumbi wa bunge waziri wa wizara hii hapa Mohamed Mchengerwa alikuwa akijibia hoja za wabunge, lakini ninaye mbunge hapa wa jimbo la Nkasi Aida Khenani ambaye yeye ni miongoni mwa wabunge ambao walikuwa ndani kule na walitoa michango yao.
Semea studio.
Labda tuambie katika wizara hii wao wamegundua ni kitu gani hasa ambacho ni changamoto hasa katika hii sekta ya utumishi wa umma.
Nakushukuru sana. Jambo la kwanza ambalo nimezungumza kama mbunge, tunatambua tunapowakilisha na wakilisha pamoja na watumishi kama ilivyo wizara yenyewe ya utumishi na utawala bora na iko chini ya Mheshimiwa Rais. Kumekuwa na changamoto ya ajira ambao wanaotoa kibali ni wizara hii ya utumishi. Lakini kumekuwa na changamoto pia ya training kwa hawa wafanyakazi. Lakini changamoto kubwa zaidi kwa hawa wafanyakazi imekuwa ni kwenye kulipwa vinua mgongo, na kumekuwa usumbufu ambao hauna sababu. Inapotokea mtu amefanya kazi kwa miaka 25, miaka yote ambayo iko ambayo anakuwa amewajibika kwenye nafasi yake, inapotokea anahitaji ile fedha yake ya kinua mgongo ambayo iko kwa mujibu wa sheria, inaonekana kwamba anatakiwa aanze kuleta barua ya ajira, sijui barua ya vitu gani, lakini huyu mtu anakuwa amekaa serikalini na serikali inafanya kazi kwa network mpaka kule chini. Kwa maana hiyo kwamba bado kuna shida ya kuangalia watumishi wetu upande wa serikali. Mtu anapoingia kwenye ajira, dokumenti zake zote zile za muhimu zitunzwe. Inapotokea amemaliza muda wake, apewe kile kiasi ambacho anastahili kupewa. Na hiyo pia imekuwa inawavunja moyo au kuwaondoa kwenye morali wale watumishi wengine wanapoona wale watangulizi wao hawajatendewa haki, kwa sababu kinua mgongo ni haki ya kila mtumishi, na hii mifuko lazima kuwe na network ya pamoja ambayo msimamizi mkubwa ni serikali, kuondoa usumbufu ambao wanawapata watumishi wetu.
Katika eneo la utawala bora, baadhi ya wabunge wamekuwa wakichangia kwamba kumekuwa na urasimu katika utoaji huduma. Mathalan, unakuta mtu analazimika kwenda katika makao makuu ya halmashauri kwa ajili ya kwenda kupata huduma, lakini anafika pale anaambiwa bwana, haukuwa na appointment ama unayemfuata hayupo na vitu kama hivyo. Ili nyinyi wabunge mmelizungumzia sana, likoje hili?
Tunatambua kwamba kuna ile morali ambayo imeondoka kwa watumishi, lakini haiwaondoi kwenye utaratibu au mwongozo wa utumishi. Tumezungumzia swala la utoaji wa huduma kwa wananchi. Wananchi wanapokwenda kwenye ofisi mbalimbali kulingana na kada mbalimbali, wanahitaji kupata huduma. Mara nyingi kumekuwa na huduma ambazo kwa kweli si rafiki sana kwa wananchi, na wako pale kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa maana hiyo kuna kila sababu ya kuangalia mwenendo wa watumishi wetu, baadhi yao ambao aidha wanafanya kwa kutojua, na ndio maana bado tunasisitiza kuna kila sababu ya serikali kuendelea kufanya training kwa watumishi. Aisikae mtu miaka 5, miaka 10 hakuna mafunzo yoyote, kwa sababu lazima uendane na teknolojia, lazima uangalie dunia inataka nini. Kwa maana hiyo ni pamoja na customer care.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam. Ni mbunge wa Nkasi huyu Aida Khenani, na ni mmoja kati ya wabunge ambao alichangia ndani huko katika mjadala wa ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora. Na kwa nukta hii basi nirejeshe matangazo hapo Dar es Salaam, lakini ikumbukwe tu kwamba wizara hii itahitimisha hii leo, na hivi sasa bado wabunge wapo katika ile hatua ya kumalizia malizia mjadala wa wizara hii ya ofisi ya Rais.
Asante sana George Mbara kutoka bungeni Dodoma. Na kwa wakati huu twende katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Hii ni Adhuhuri Live.
Rejea tena huko nchini Libya, aliyekuwa rais wa nchi hiyo kwa miaka 30 Idriss Déby, ambaye aliuawa katika mapigano na waasi kaskazini mwa nchi hiyo, anazikwa hii leo kitaifa katika mji mkuu wa nchi hiyo N'Djamena. Japo kumekuwepo na hali ya wasiwasi juu ya hali ya kiusalama, viongozi mbalimbali wa Kiafrika wanahudhuria maziko hayo. Tupate maelezo yafuatayo.
Viongozi wa mataifa ya Mali na Guinea wamewasili na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia anategemewa kuwasili kuelekea mjini N'Djamena licha ya onyo kutoka kwa waasi kwamba wasihudhurie kwa sababu za kiusalama. Baada ya kutolewa kwa heshima za kijeshi na hotuba mbalimbali, sala itafanyika katika msikiti ulioko huko N'Djamena. Baadaye mwili wa Deby utasafirishwa kwa ndege hadi Amdjarass, kijiji kidogo kilichopo karibu na mji anakotoka wa Beldoba, zaidi ya kilomita 1000 kutoka mji mkuu karibu na mpaka wa Sudan. Baraza la kijeshi linaloongozwa na mwanaye Jenerali Mahamat Idriss limechukua madaraka baada ya kifo chake na anaungwa mkono kwa kiasi na jeshi pamoja na mkoloni wake Ufaransa. Jenerali Mahamat mwenye umri wa miaka 37 amesema jeshi litafanya uchaguzi wa kidemokrasia katika kipindi cha miezi 18 ijayo, lakini viongozi wa upinzani wamelaani hatua hiyo ya kuchukua mamlaka na kuitaja kuwa ni hatua ya mapinduzi ya kijeshi kwa taifa hilo. Chad kwa sasa ipo katika mgawanyiko mkubwa ndani ya jeshi na hivyo kuzua hofu miongoni mwa taifa hilo.
Ni taarifa kuhusiana na kiongozi wa Chadi ambaye anazikwa hii leo, Idriss Déby, na sio Libya kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Na wakati huu ni wa kupata taarifa mbalimbali za kispoti. Tunaye Rashid Seif. Karibu sana
Bana, nashukuru sana. Mimi ni Rashid Hamisi, Rashid Seif ni Mwarabu wa Buguruni.
Rashid Hamis. Unajua Rashid, hiyo ndio imenichanganya kidogo.
Ndio. Bana, leo ni kujikumbusha na kutoa tu taarifa ya michezo inayofuata katika siku inayofuata. Tukianza na Vodacom Premier League, kama unavyojua hii imekuwa ni moja kati ya bidhaa pendwa nchini Tanzania. Vodacom Premier League jana imekamilisha mzunguko wa 27 kwa michezo miwili ambayo mmoja ulikutanisha EF kutoka Mbarali dhidi ya majirani zao wa Tanzania Prison huko Sumbawanga. Mchezo wa kumalizika kwa timu hizo kuibuka EF kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mchezo EF wameshinda michezo miwili nafikiri mfululizo nyumbani, kwa hiyo wamepata back to back win
Haijashinda muda mrefu hii timu. Aha. Kwa hiyo wanatumia vizuri. Shida zao zilikuwa ni za ugenini eh?
za ugenini, yeah. Mchezo wa pili ulikuwa ni makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo jana Dodoma Jiji ilicheza iliwakaribisha Azam FC na mchezo ambao ulitawaliwa na nguvu na mbinu za wakufunzi wa timu zote mbili. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya 2-2, mchezo ambao ulimshuhudia Prince Dube akirejea tena kileleni katika ufungaji wa magoli akifikisha magoli 11. Ligi hii itaendelea tena kesho Jumamosi kwa mchezo utakaokutanisha Gwambina yenye makazi yake Misungwi katika mkoa wa Mwanza, ni jiji ni mkoa, kuikaribisha Simba Sports Club, huku Namungo wakiwa wenyeji wa Mbeya City, timu ambayo inaonekana kuwa na nyakati ngumu zaidi. Lakini Dar es Salaam, Yanga kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndugu Hassan Bumbuli ameeleza sababu za kocha mpya kutokuwepo kwenye benchi la ufundi mechi dhidi ya Azam FC. Tumsikie Hassan Bumbuli mwenyewe.
Kocha mpya hataweza kukaa kwenye benchi siku ya Jumapili kwa sababu logistics zingine hazijakamilika, kwa maana kwamba bado hatujapata vibali. Unajua tumesaini mkataba siku ya Jumanne na sasa hivi vitu vyote unaviomba online alafu unafuatilia Dodoma. Kwa hiyo ndani ya siku moja hii ya Alhamis na Ijumaa, kwa sababu mtu wetu ameondoka leo Alhamis kwenda Dodoma, huwezi ukategemea kwamba Ijumaa akifika kule atakuwa amekamilisha kila kitu na kocha aweze kukaa kwenye benchi siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza tukamkosa kwenye benchi siku ya Jumapili, lakini kuanzia mechi zijazo mambo yakiwa yamekaa vizuri tutakuwa naye.
Naam, tutapata mengine bila shaka zaidi katika kipindi chetu cha Alasiri Lounge hapo baadaye.
Sports adhuhuri hii. Inshallah.
Asante sana
Sawa. Shukrani.
Rashidi.
Naam.
Naam, tunakaribia kufika mwisho wa Adhuhuri Live, lakini kabla hatuja kuaga tupate kwa muhtasari yale tuliyokuwa nayo.
Nyaraka hizo unazitaka za nini?
Suala la mafao ya wastaafu lazua mjadala bungeni.
Polisi walazimika kufyatua gesi ya kutoa machozi katika mgogoro na madereva bajaji Iringa. Na aliyekuwa rais wa Chad Idriss Déby kuzikwa hii leo kitaifa. Hadi hapo tumefika mwisho wa Adhuhuri Live. Kwa niaba ya Rashid ambaye tulikuwa naye katika dondoo za michezo, naitwa Florian Kaijage. Asante na nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.